Tatizo kwanza.
Tatizo mapema ili maiti.
Unaona hili tatizo unajuaje ni maiti?
Na wewe bado unasema hili tatizo kweli?
Yaani una maiti unasema kwamba
Sasa muhusika ili tatizo ndio nje ya geti.
tuonyeshe muhusika kama ni makamu wa mkoa tuonana sisi tumekuja kuonana na serikali.
Kwani shida iko wapi? Sisi wa Tanzania sisi.
Naam.
Unaposema turudi nje kwa nani?
Kwa nani?
Na sisi ni serikali pia.
Unaona hili swala kwanza ungetuuliza kwanza muongoza msafara ni nani?
Au sisi wa Tanzania?
Ni nani?
Andika jina, weka sahihi, ndio sheria hiyo.
Ndio sheria, usiwaambie twende nje ya nani?
Na ndio unaona tumekuja ofisi
Nje anasaidia nini?
Nasema eti turudi nje ya geti kweli?
ya geti.
Turudi nje ya geti.
Ina maana je,
Kwa matatizo yetu. Kwa hiyo matatizo wewe utakuja kumaliza matatizo yako nje ya geti.
ningekuja peke yangu
Haya, turuhusu tusaini basi
Bwana.
na ndio
tuingie.
Wewe tafuta nani sahihi tuendelee taratibu zingine.
unaona na ndio hivyo.
Tusipoteze tena muda hapa.
Fanya mawasiliano naye mapema.
Tutakufuata.
Haya, njoo kwanza huyu mwenye marehemu haja kae hapa.
Tusiende kukaa na mwili kwenye jumba.
Tunakuleta maneno ya kimsingi, hapo unatuambia vitu vinane.
Sasa hivi wewe mwili unaujua au kwa vile wewe ni mwanamke?
Huyu mwenye marehemu haja kae hapa. Ndio alituzuia kuzika, haja kae hapa kwanza ahifadhi heshima
Yaani
Wewe tueleze
marehemu.
wewe tuko na mwili bado tuna nini?
watu wasaini. Watu wasaini waende.
Hata aibu huna. Kwanza hili swala halina mizunguko ili dadangu. Tukajadiliana jamani, tukachimbe nyumba ya huyu marehemu. Ndio. Kuna malalo ya kule kwetu Bulega kule. Tukawa tumeenda asubuhi tukawa tumechimba kaburi. Mwili ulikuwa bado uko Maweni. Tukafanya utaratibu wa kutoa mwili Maweni tukauleta nyumbani. Ni mtoto wa Muislamu ikawa amesaliwa. Alipofika kusaliwa kule tumeshachimba kaburi, kalazimika twende kwa mazishi sasa makaburini. Tulivyovuka ng'ambo tukamkuta huyo hapo yuko anazunguka kaburi.
Nani?
Huyo aliyeshika mwili wa marehemu. Nikahoje bana yule tena vipi? Mimi kwa kweli wakaniambia majirani ba yule ndio Twalibu. Mbona mnaniambia yule ndio Twalibu, mbona siwaelewi? Na mbona kaburi tayari limeshazikwa wakati mwili wa marehemu tunao sisi? Tukavuka. Sasa wakati mimi bado niko ng'ambo, jamaa akasema bana, hapa leo hazikwi mtu kwa sababu mnakuwa mnakuja kuzika kwenye mashamba yetu sisi. Nikamwambia mashamba yenu kivipi wakati kuna makaburi mengine? Au ndio hiki kisa majumba yanazidi kujengwa kuja makaburini? Sisi tulivyovuka ng'ambo na mwili kwetu tukakuta kaburi ameshafanyaje, ameshafukia. Mzozo ukatokea. Eba fukua kaburi tuzike mtoto, yeye akasema kaburi halifukuliwi. Sasa kama halifukuliwi, huu mwili tukauzike wapi? Akasema kaulizeni serikali, hii ni sehemu yangu mimi. Sasa mwafaka ulivyofikiwa sasa tukamwambia bana, kwa vile wewe ndio umefukia hii kaburi na hapa ni makaburini. Unasema haya makaburi wanakuwa wanazika sehemu ya mashamba yenu. Beba mwili twende kwa nani? Kwa mkuu wa mkoa. Wakati hapo mwenyekiti wetu wa mtaa, wakati tunachimba alituambia hivi, ingebidi kwanza hilo kaburi msingechimba karibia na maporomoko, mngeenda kuchimba kwenye ua wa yule yule anayewazuia. Tukasema lakini mwenyekiti, kwa vile wewe ndio kiongozi wetu, itakiwa uhudhurie mwanzo wa kuchimba mpaka mwisho wa kuzika. Akasema kuna masuala mimi yamenibana. Mwenyekiti wetu wa mtaa akafanyaje? Akawa maondoka. Tulivyoenda sisi kuzika sasa, mwenyekiti wetu tena akapiga simu akasema, bana, nasikia mwili mnauleta polisi, na waombeni huo mwili msiulete polisi, kwa sababu niko polisi huku, mimi naona huku mnaweza kuharibu nini kazi za watu. Huo mwili basi pelekeni kwa mkuu wa mkoa.
Ambaye analizuia ile neno ni mkorofi. Mimi nampiga ni mkorofi, asipende maendeleo ya watu. Lile ni eneo halali kwa ajili ya mazishi.
Sasa kiongozi, tumeongea tumekuelewa. Na tulikuwa tumeshachimba kweli kaburi ya mtoto huyu jamaa ndo anayedai ndo sehemu yake akawa amefukia.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Mimi hapa ni eneo la mamangu Ilowasini.
Unasikia kiongozi?
Basi.
Namalizia. Wewe umehalalisha mbele yetu sisi, na tulikuwa tumekuja na timu kama unavyojua msiba ukitokea watu makazini hawaendi. Huko nje kuna timu ya watu sana.
Sawa sawa.
Mimi ningeomba kiongozi, hii kauli uliyoisema sasa na mwenyekiti wetu wa mtaa yeye, kwa sababu watu kikimbilia kwake anakuwa yeye tunampigia simu anasema mimi nimeshaenda na polisi malaloni. Tukasema mzee ndio huyo, anamwambia unaendaje huko na malaloni wakati wewe kaburi limefukiwa unajua. Sasa umepeleka polisi wafukue wakati mwili tunao huku. Sasa sisi tungeomba kauli uliyoisema uiseme mbele ya wananchi wote ili sisi tutoke, kwa sababu leo watu wa Bulega wote kilima hewa, kwa sababu tuna misiba hii miwili, kaburi zote mbili zimefukiwa na huyu.
Si mara moja, si mara pili.
Kuna maiti nyingine imebaki kule yenyewe tulikuwa tumepanga tuzike saa 7, hii ndio tulikuwa tumepanga ya mtoto mdogo tuizike mapema. Kaburi zote mbili zimefukiwa. Kwa hiyo mpaka tutakapotoka hapa tena tunaenda kufukua upya. Lakini sasa nilikuwa naomba kiongozi, twende utangaze mbele ya wale wananchi ambao wote tupo kule nje, tumeandamana wote wanawake kwa wanaume. Halafu itokee sasa, itoke utupe ulinzi tukafukue, ili kesho na kesho kutwa tatizo hili likitokea tena tujue tunafanyaje.
Na huyu hii ni mara ya pili kuzuia hiyo.
Naam.
Mara ya kwanza sikia.
Si mara ya pili.
Mara ya kwanza alizuia.
Akawekwa ndani. Unaona akarudia tena.
Ndani sikuwekwa mkuu.
Sasa
Nilichukuliwa nikatupwa ndani. Nilipotupwa ndani, serikali iliniambia nitoe vielelezo pale kama ni kwako. Nikatoa vielelezo vyangu. Serikali ikaniambia ni mali yako.
Serikali gani
Ya polisi hiyo, baada ya kuona vitu vielelezo vyangu. Nikaituma serikali ya polisi kwako, ofisini kwako. Ije ifanye upelelezi kwako, ije nihakikishie pale ni makaburini au ni kwangu.
Je, na yale makazi yako ndani ya makaburi au kuna beacon ambazo wamewekewa mipaka yao mwisho?
Kuna makazi mengi sana.
Maana kuna makazi. Sasa hiyo sisi kama ulivyotuambia kwamba bwana lile eneo lote ni maziko yetu, ina maana tunaweza tukaenda kuzika mbele ya mlango.
Kuna beacons pale. Eneo lote la ambalo limeshatengwa kwa ajili ya shughuli fulani huwa kuna alama.
Eneo limepimwa na limepimwa kwa ajili ya kuzikia. Na alama za mipaka zipo. Tulishatoa ufafanuzi hata kwa maandishi, tuliandika barua mtendaji wa kata, na hiyo barua imewahi kusomwa kwenye msiba mmojawapo pale hadhara, ilisomwa ile barua tukithibitisha na tukitaja namba za mawe yale ya mpaka. Na wapima ardhi mpaka sasa hivi wapo kule site. Ilivyotokea tatizo asubuhi, wapima ardhi wakawa wamefika kule, mpaka sasa hivi wako kule.
Ndio.
Na wana uwezo wa kuonyesha ile mipaka tena. Tuna uwezo wa kuonyesha tena na tena.
Kwa vizuri zaidi.
Lakini kwa kujiridhisha, una thamani kiongozi, kitu ambacho tungeomba sisi wakazi wa maeneo yale pale, kwa sababu hili swala sio la leo wala jana, limeshakuwa ni kero sana zaidi ya miaka miwili. Polisi wamekuwa wakiletwa kule baada inapokuwa inatokea fujo mara kwa mara kule. Sasa kitu ambacho tungeomba serikali hii tusaidie, ifikie hatua ije kwanza ishughulikie kuwaondoa watu waliojenga kwenye maeneo yale ya makaburi, waondoke kwanza, wajijue kabisa kwamba eneo lile ni sehemu ya malalo, litambulike wazi, wote waondoke, kwa sababu serikali ina uwezo kuhamisha kama kweli pako kihalali. No. Lakini wanapoenda kujenga na kukaa pale, mnapotuambia pako halali sisi kuzikia pale, tunapata kigugumizi wakati watu wanaishi mle na wanaenda kujenga mpaka leo. Huoni kama kuna fikisu fikisu hapo? Tusaidieni swala hilo.
Na leo kuna misiba miwili.
Sio mara moja mara mbili. Ni mazoea
Jamani, sishaambia lile eneo halali kwa malalo.
Mimi nafikiri wananchi Tumekabidhiwa mikononi mwetu.
ndio walinzi wa lile eneo. Ndio walinzi wa lile.
Tumekabidhiwa mikononi.
Wapo kule. Sasa sisi tunashukuru.
Na kule bahati nzuri mkienda kule mtakuta maafisa wa ardhi.
Tunawawahi.
Asanteni.
Sasa kama mtu ameenda kule akafanya makosa, mwenyekiti akaja kuripoti, na ndio kazi yake. Tulichofanya, askari wamekwenda kule mpaka sasa hivi wako hapa, na hawa akawapigia mwenyekiti akamwambia msije kwanza huku tumalize huu mgogoro. Sasa wanapoleta hivi ni tabia za kifezuli, kwa sababu mmeshapigiwa simu mkaambiwa msifanye hivyo. Kwa nini mnafanya hivyo? Sasa kama wataalamu wote wako huko, unamletea mkuu wa mkoa ndo azike? Hii ni fujo. Na kwanza unamtesa huyu. Kwani kule tukienda kule tutakuta askari sasa hivi kule makaburini? Wataalamu wa ardhi hawapo huko. Mwenyekiti hajawapigia simu kwamba msubiri kwanza ili liamliwe.
Si mwenyekiti
Mwenyekiti kapiga simu na mmempigia nyinyi, mimi nasikia kwa masikio yangu.
Ya mwenyekiti kwa sababu kitu kimoja.
Sasa Haji kwa, kama alikuwa mjinga angekuja polisi.
mara nyingi tunamuita hajagi.
Huyu ndo amefikia mwenyewe, ndo mfikiaji.
Na ndo huyu ndo kasema nabeba mwili na upeleka polisi huyu.
Sasa mwenyekiti kafanya kazi yake pasavyo na wala hapaswi kulaumiwa.
Aliyefukia kaburini huyu na aliyebeba mwili tena kasema hamziki napeleka mwili huko, watajua sehemu ya kuzika ni huyu. Sasa sisi tungefanyaje raia? Tungeua kosa kwetu.
Haya, hebu fanyeni hivi. Wenye mwili ni nani?
Mwenye mwili
Yuko wapi? Haya, wananchi chukueni mwili, pokeni. Haya, askari, wewe nenda kapande mwenyewe kwenye hilo nani.
Jina langu naitwa Filimoni Daudi Rusambi. Sababu ya kuandamana kuleta kubeba mwili na kuleta ofisi ya mkuu wa mkoa ni mtu mmoja ambaye anazuia kwamba ni mazingira yake ya mashamba ya asili, na ndiye alikuwa akizuia sana kwamba sisi tusizike mazingira hayo, lakini kumbe ni sehemu ambayo imetengwa kiserikali, na ndio maana tumekuja kupata uhakika wa swala zima kwamba eneo hili ni kwa ajili ya makazi au ni kwa ajili ya malalo, lakini swala zima lililopatikana ni kwa ajili ya malalo. Tulimbebesha mwili kwa sababu amefikia kaburi, na ndio tulikuwa tunaitumia kwa ajili ya kuzika. Solution tumepata kwamba tukazike, na yeye mtuhumiwa amekamatwa na pelekwa polisi.